Tanzania, Tanzania. Mama Samia Suluhu, mukiwa na IGP ndani ya nchi ya Tanzania na Afande Mafwele, tueleze ukweli, ni nini munataka kwa familia ya Humphrey Polepole? Juzi juzi mulifaulu kumteka Humphrey Polepole. Alipotekwa sai hatuna habari ya kwamba labda ako hai ama amefariki. Alafu tena huyu ambaye ni Mafwele na yule afande anaitwa Yesu Waendogo, usiku na mchana wanaonekana wakipitapita katika boma ya familia ya Polepole. Mlimteka, hatuna habari ya kwamba ako hai ama amekufa. Alafu tena ni nini mlipakisha kwa familia ya kina Polepole? Mumeleta wasiwasi, mumeleta hofu kwa kina Polepole. Mama ya Polepole saa hii, yule mama ni mzee, yule mama wa na Polepole, mamake na Polepole, yule mama ni mzee, miaka yake saa hii haitaki stress, afya yake saa hii kulingana na miaka ako nayo, virutubishi, immunity yake imerudi chini. Wamama kama waone napata labda ako na kisukari, labda ako na pressure. Hiyo hali ya kupita pita kwa boma ya kina Polepole, mnataka nani tena? Mnataka nani tena? Hamjatoseka? Juzi muliteka dadake na Polepole. Juzi muliteka dadake na Polepole. Juzi aya hiyo ya jana pia mumeteka Polepole, tukaona damu, tukaona damu ya Polepole. Alafu Komando Muliro anasema eti Polepole yuko ndani ya nchi ya Tanzania. Wewe Komando Muliro umepewa nafasi ya kulinda wananchi wa nchi ya Tanzania. Labda na wewe labda ni kama hauchielewi ama hauchui nafasi ulio nayo katika nchi ya Tanzania. Komando Muliro, wewe ndio unafaa kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanaishi bila hofu. Sasa wewe ndio badala ya kuwa kiongozi wa kulinda wananchi, wewe ndio kiongozi wa kuteka wananchi ambao umepewa mandate ya kuwalinda. Huyo Mr. Sehemu nyeti ya wamama, niliwaambia China Mafwele na hapa kwetu ni sehemu nyeti ya wamama. Mr. Sehemu nyeti ya wamama usiku anaonekana kila usiku akitembea akipita pita kwa akina Polepole. Saa hii sasa umeleta wasiwasi. Sasa niulize kitu moja. Niliona juzi ndugu ya Polepole akilia kwa uchungu, akilia kwa uchungu. Unajua, ukiwa na uchungu inaweza kufanya ufanye kitu chenye hata haukufikiria kufanya. Ukiwa na uchungu unaweza shtukia umepiga mtu mwenye haukufikiria kupiga. So ndugu ya Polepole akililia ndugu yake ni makosa, maana sasa hii wako na hasira. Familia ya Polepole wapewe nafasi wapumue, wakiendelea kufikiria jinsi ya kukomboa ndugu yao. Juzi mama wa watu, mama na miaka yake, mama mzee, mama anastahili kuheshimiwa. Mama akitamka kitu laana na kupata, mama akitamka kitu baraka na kupata. Akililia Samia akisema ya kwamba mupe mwanae Polepole akiwa hai ama hata kama amekufa mupe asike. Hiyo musikii, sikio la kufa halisikii dawa. Saa hii sasa Mafwele huyo ni Mr. Sehemu nyeti sawa mama, usiku hawatoki kwa kina Polepole. Munafanya nini huko? Munataka nani tena? Mama Samia Suluhu, Wewe ni rafiki wa karibu na familia ya kina Polepole, tena sio wa siku moja, mwaka moja, wa miaka mingi. Mumekula pamoja, mumetembea pamoja. Saa hii sasa hatujui kama Polepole ako hai ama ameenda, na bado munataka tena nani? Mnataka mama mzee na miaka yake. Aya, amchatoseka tena, mnataka kuua mwingine kwa ndani ya familia ya Polepole. Sijui sasa kama Watanzania mukilalia masikio, kama wanaweza teka marafiki yao, wamekaa nao, wametembea naye ndani ya chama, mpaka amempea kazi ya ubalozi. Maana wacha niwaambie, mtu mwenye unapea ubalozi, niyo nafasi ya ubalozi katika nchi yoyote, ni mtu ambaye muko pamoja, ni mtu wa ndani. Na kulingana na statement ya Polepole alisema aliona makosa ndani ya serikali ya mama, akajaribu kupeana ushauri. Mama ni sikio la kufa. Akaona watu wakiuawa kama minyama, yani wanaua watu kama mende. Yani Tanzania kuua mtu ni kama mende. Mende ukifanya ta kamekufa, yani hata ustuki, ta kamekufa. Au ni watu, damu ya watu. Akasema hapana, kama hii ndio serikali nahudumia, mimi ni mwananchi halisi, mzalendo, napenda nchi yangu, napenda wananchi wangu, napata ushuru wa wananchi wa Tanzania, alafu hiyo serikali nahudumia inaua watu, inamwaga damu ambayo haina makosa. Akajaribu kupeana ushauri kwa mama, mama hakusikia. Akasema nimesarenda. Kama hiyo ndio kazi nafanya ya kuumiza watu, kumwaga damu, kuleta kila kitu hapo, akasarenda. Eti hiyo ndio makosa mama, unataka kulazimisha mtu kazi. Aya, mbona hutaki kusikia ushauri? Hawa watu unataka kuua, umepanga kuua watu wangapi? Tuambieni ukweli, tujue namba basi. Kama ni namba, tuombe wenye wa kujitolea. Yes, sasa imefikia mahali mama Kamanda Muliro na huyu Mafwele ni Mr. Semunyeti sawa mama, na huyu Yesu. Ebu enda katika kikao chenu, mupige hesabu yenu, mtupe makadirio ya kwamba mnataka damu ya watu wangapi. Tutangaze ndani ya vyombo, tusikie Watanzania wajitolee, mkuje muwanyonge wote, alafu museme tumetoseka na hiyo damu. Sasa mnaleta wasiwasi. Sasa wa Tanzania ndani ya nchi ya Tanzania wako na wasiwasi. Hebu jaribu kupitia comments. Nataka niwaombe wa Tanzania, jaribu kupitia comments mahali mama anafanya, mama akifanya hizo kampeni zake za kiupuzi. Jaribu kuangalia comments zinaandikwa hapo, ako live. Pitia comments. Angalia hata kwa hii channel mnaangalia saa hii. Hebu pitia comments muone wananchi wa Tanzania wanataka nini. Mwananchi wa Tanzania saa hii amechoka. Niliona kijana mmoja kwa mtandao. Niliona kijana mmoja kwa mtandao akisema sasa afadhali afe kuliko kuishi ndani ya nchi yake na ako na hofu na haruhusiwi kuongea. Yule jamaa Satifa alitekwa miaka 2 iliyopita. Satifa saa hii alitekwa miaka 2 iliyopita. Satifa ni mtu mzima, anajielewa, ako na akili. Nilipoangalia interview yake alisema huyo Mr. Sehemu nyeti sawa mama, Mr. Mafwele ndiye alimteka. Alipatikana ameumizwa vibaya sana. Hebu niambie, miaka 2 kwenda nyuma mpaka saa hii bado Mafwele, Mr. Sehemu nyeti pato ndiye anaendelea kuteka watu na kuwaua. Sijui kama Watanzania wananielewa tafadhali. Yaani Huyo jamaa miaka 2 iliyopita ndiye aliteka Satifa, bado mpaka saa hii ndio kiongozi wa kuteka na kuumiza. Hebu by the way, fuatilia ile interview ya Satifa, anasema yeye ndiye alikuwa anamtesa akamteka, na yeye ndiye alikuwa kiongozi wa watesaji, yeye ndiye kiongozi wa watekaji, tena yeye ndio kiongozi wa watesaji mpaka saa hii. Hebu sasa hii niambie, wanaonekana usiku, kila usiku wanaonekana wakipita pita kwa akina na Polepole. So kama umefaulu kumteka Polepole, mnataka nani tena mwingine? Mumefaulu kuteka Polepole, mnataka nani mwingine? Kuna wapusi wengine niliona jana eti viongozi wa kidini wa Tanzania wamelipwa wakuje kuongea ujinga mbele ya vyombo vya habari. Wachungaji wanasema eti ni mchungaji, sio kama ni mchungaji wa ukweli ama ni wa kujipandika, wa kulipwa. Eti hawataki usaidizi wa Wakenya, eti hawataki maandamano. Maandamano ni haki ya kila mwananchi yeyote, bora katiba ifanye kazi. Mama alisema ya kwamba yeye kulingana na kutazama kwake, eti katiba ni kama tissue, eti katiba ya nchi ni kama tissue. Nikacheka sana, nikaelewa huyu madhe anajua kweli maana ya katiba, maana katiba ndio nchi. Sasa walipoweka katiba kando, wanaenda nyama kwa nyama. Ndio maana unaona sasa hivi Watanzania wanalia, Tundu Lissu ako ndani kwa jela, atafanya makosa akiwa kwa kazi yake. Sasa niliona juzi, baadaye kuna upuuzi unaendelea. Tafadhali, utapigaje eti polisi wameshindwa kuleta mashahidi, wastaki wameshindwa kuleta mashahidi kwa sababu wameona ile kesi haina mwelekeo, haina nguvu yoyote. Sasa wameanza kupiga mawakili, eti waambie mawakili tutoka hapo, nafanya nini kwa wakili? Kazi yake, ofisi yake ni mahakamani. Wakili na hakimu, hao watu kazi yao, ofisi yao ni mahakamani. Sasa eti afisa wa polisi mwenye utasoma, by the way, kuwa wakili ni mtu amesoma. Kuwa mwanasheria, ndugu yangu, sio 1 plus 1. Kuwa mwanasheria ni mtu amesoma. Na we polisi mwenye utasoma umeokotwa chokora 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 kabisa, umeokotwa, umepewa kazi, unaenda kupiga msomi. Jameni, yani Tanzania sometimes mnanichanganya sana, mnafanya mimi nachanganyikiwa. Chokora, polisi ni chokora, polisi wa Tanzania chokora kabisa, pumbavu. Ndio maana hata mjui kazi mnafanya hii, mnaambiwa ua, mnaua, teka, mnateka, mnateka mandugu zenu wenyewe, mnaua mandugu zenu wenyewe, mnauana nyinyi kwa nyinyi, wapumbavu sana. Komando sini komando Muliro pusi kabisa, Mafwele Mr. Nyeti pura kabisa, pumbavu huyu eti Yesu wa ndogo pumbavu. Mnadanganywa, mnauana nyinyi kwa nyinyi. Na habari imetufikia ni ile ya kwamba huyo Mafwele hata kama akiua wa Tanzania, asili yake ni ya Kinyarwanda. Ndio maana anaua na kutesa, maana hao sio mandugu zake. Mafwele na huyo Doti, hao ni Wanyarwanda. Sasa Mafwele anapoteka na kuua na kutesa, yeye sio ndugu zao. Mama pia naye, mama ni Mzanzibari, si Mtanganyika bara sio mtu wa Tanzania bara. Mama ni Mzanzibari. Wanaotekwa na kuuawa ni hawa watu wa Tanganyika, watu wa Tanzania bara. So Watanganyika, msipokuwa na akili, mkuje pamoja, muongee kwa sauti moja, mtakuliwa moja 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 moja. Wanataka Tanganyika Wanyarwanda. Sasa umesikia Waarabu wakikucha wanapewa madini. Hebu sikiliza, mama ni Mzanzibari, Mafwele ni Mnyarwanda. Sasa Waarabu wanakucha wanapewa madini ya Watanganyika. Misitu, nasikia misitu ya Tanganyika yote imepewa Waarabu. Wakiuza madini ni ya Watanganyika, sio ya Wazanzibari. Wakiuza misitu ni ya Watanganyika, sio ya Wazanzibari.
Madini yote ya Watanganyika ng'ambo hii, sio Zanzibari, imeuziwa Waarabu. Sasa nyinyi Watanganyika ndio wapumbavu, maana nyinyi mnadanganywa. Mtu Mzanzibari anakuja kuwateka mkiwa kwenu na kuwatesa na kuwaua. Mnyarwanda Mafwele, Mr. Sehemu nyeti za wamama, anakuja kusumbua na kutesa Watanganyika wakiwa kwao. Mkilalia masikio, shauri yenu. Niliwaambia na nitasema ya kwamba mzungu alikuwa ni mtu msomi, ako na silaha, ako na akili, amesoma pamoja na silaha yake. Wakati Mwafrika mjinga alipokuja pamoja akasema imetosha, kama ni kuua tuue, pamoja na masomo yake, pamoja na bunduki zake, pamoja na kuwa na akili, mzungu alienda kwao. Watanganyika, amkeni. Thank you very much for following us. Haya ni mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Like, comment and subscribe.